Mtume sallallahu alaihi wasallama katika kisa cha Miraji alipokwenda na Jibril, Mungu alimkirimu Mtume sallallahu alaihi wasallama akafika fasi penye hata Jibril hajafika, na ndio baba wa umma huyu ambaye ni mtume wetu, yeye ni katika viumbe. Ama kwa neema hapo ndio Mungu anakusudia neema alizomkirimu mwanadamu, neema nyingi mbalimbali. Miongoni mwa neema ni hizo katika hiyo aya amezitaja. Wallahu aalam. Naam. Sema kwamba kama ilivyoelezwa, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na binadamu ila waniabudu. Jini kama nilivyoeleza, ana sifa ya kutii na ana sifa ya kuasi, kama vile mwanadamu ana sifa ya kutii na sifa ya kuasi. Mungu aliwatia khiari majini wazuri kama tunavyoishi sisi, wanaswali mashallah, hawadhuru wenzao wala hawaji kuwadhuru binadamu wenzao, ni waaminifu kama vile sisi. Na wale majini wenye kuwakumba watu ni majini wabaya, kuishi nao ni kama hivyo, wanaishi wanafanya ibada. Na alikuwa mtume ametumwa kwa binadamu na majini kwa ushahidi wa aya nyingi, bali kuna majini ambao walitoa jibu nzuri kuliko hata binadamu. Ilipoteremka Surati Rahman, mtume akawasomea binadamu, akaenda kuwasomea na majini. Na hapa kwa sababu umechokoza hili suala, kuna mbinu hapa wanaitumia hawa ambaye wafetisheri, mimi naita ni wafetisheri, mwe mnaita mashekhe, mimi siwezi kama ni mashekhe. Mtofautishe mashekhe na wachawi. Hawa ni wachawi, shekhe wapiga ramli. Watu wengi hawaelewi shabaha yetu, wanafanya hivyo. Kuna nafasi wanakwepa hapo, wanasema siku moja mtume walimtafuta hawakumuona, wakamwambia alikuwa wapi? Akasema alikuwa anaenda kuwalingania majini. Mtume Muhammad alitumwa kwa binadamu na majini, akawasomea binadamu Surati Rahman, hawakusema kitu. Akaenda kuwasomea majini Surati Rahman, majini wakasema aje? Pale Mungu anasema kila akifika katika aya, fabi ayi alai rabbikuma tukadhiban, ni ipi neema katika neema za Mola wenu enyi binadamu na majini mnayoikadhibisha? Wana majini wakaitika jibu nzuri kuliko binadamu. La shay'un min ni'amika rabbana, hakuna chochote katika neema zako ewe Mola wetu tunazozikadhibisha. Wakatoa jibu nzuri kuliko hata binadamu. Kwa hivyo kuna majini ambaye wacha Mungu Waislamu hawakumbi watu wala hawasiliani na watu kwamba awe na jini wake amfuge akubali kufugwa na binadamu. Hayo hakuna wala ya kutumika. Na kama alivyosema kwamba katika huyo mtego nimekuelezea kwenda kufichama kwenye majini, kwamba mtume akalenga majini, wewe unataka kumwigia mtume kama alifichama kwenye majini, hiyo kauli sio kweli. Mtume yeye ana mambo hasa ya utume wake, alikuwa anakwenda kuwalingania majini. Akaja siku moja msikitini sallallahu alaihi wasallam, akaliona jini, akalikamata, akasema kwamba anataka maswahaba waje awaoneshe. Akakumbuka kauli ya nani ya Nabii Suleiman katika surati Swad, ile kauli Suleiman anasema namna gani? Rabbi habli mulkan la yanbaghi li ahadin, Mwenyezi Mungu nipe ufalme au stahili mwingine yoyote yule. Mtume akasema hayo ni mambo katika takhsis za Nabii yule Suleiman. Mtume akamwacha yule jini. Sasa kwa hivyo majini ni viumbe, sisi ni Waislamu tunaomba dua za waaminifu na zao zinawahusu, wala wao hawana matatizo. Wala mtokeni hapa, pasiwi mtu ende kwa mganga amwambie kwamba jini lake ni la Kiislamu aishi nalo. Hawa wapiga ramli wenye kutumia majini kama alivyosema Sheikh Asman, mimi nishamwendea huyo umoja na sio huyo umoja, nina ahadi hii wiki ya pili na waendea wengine, na huyo akinama nishapata habari naye. Amsema tunamsema fulani, mseme kwamba labda anawashinda wateja. Unavyoniambia mimi katika kuzungumza naye, Mungu amwelekeze. Nikamwambia shekhe, mimi ningefanya ruqya kama hiyo yako ya udajjal, ningekuwa na nyumba ya etage Buyenzi. Akasema sasa wewe hujui kwamba mfano wako wewe na mimi ni mfano wa mtume na baba yake. Nikamwambia hapana shekhe, hakuna dalili, na kurudilieni nyinyi Waislamu, hakuna dalili Ya mtu kazi yake iwe ni uganga tu, asitumiki kazi nyingine. Basi mtume alikuwa na kaburi, angebaki yeye ni mganga. Kuja tu eti kuniona tu niko na lale 10,000 mnatoa, mkiambia msikitini tu 10,000 amtoe. Unavyo aliwaambia watu Sheikh, mimi kunichonganisha, nina muda mrefu nafanya ruqya kuombea Islam, tena ruqya sharia. Njooni na vitabu vya ruqya sharia. Sitaki utajiri. Wacha yeye anaomba 300,000, mimi nikiombeni tu elfu elfu kila Alhamisi siwezi kukosa milioni. Wenyewe akuja kutafuta ruqya sharia. Akasema mfano wako wewe na mimi ni mfano wa mtume na baba yake. Mtume alizaliwa nyuma, babake ndo alimzaa akawa maarufu kuliko baba yake. Hii ni kiasi maalfarigha Sheikh. Ni mwa kama ni pumbafu sana. Wallahi aliniambia mfano. Nikamwambia utapima kichwa na miguu vinalingana. Mimi siombi watu pesa. Alinifitinisha, lakini mimi sigombani. Anawaambia watu hivi, mwe mlishaona mganga wa bure. Hata mkenda kuforea mimi wanaombeni hata nani tano za fishi. Sasa yeye wa bure tu hivi. Ndio anawaambia watu. Watu wanasikia shetani wanawapambia, wanasema uende kule kwa Sheikh Yusufu bwana, maji ya dua anatupa, lazima wapambie. Sasa ndio hivyo mashetani majini tunaishi nao hivyo ni Waislamu wenzetu, wala watudhuru. Kuna mapenzi baina yetu sisi nao kama vile aya za Qur'ani zilivyosema.
Baada ya kumsikia Sheikh ni muda wa kusoma maulizo ya kina mama. Lakini kabla tujampa Sheikh Saadi kusoma maulizo, haswa wafanyabiashara wenye kwenda Dubai wamche Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kina mama ndio wana ada, kabla hajasafiri kwenda Dubai anachukua mtaji wake wote anampelekea Sheikh kwamba Sheikh, nisomee ili hela zangu zipate baraka. Watu wa Dubai, nyinyi ndio sababu kuwavimbisha vichwa wafumu na washirikina. Mcheni Allah, njoni msikitini msikie madarasa, itakuwa ni bora kwenu inshallah. Kwa hiyo muda huu ni muda wa kuyasoma maulizo ya kina mama inshallah. Sheikh Saad, tafadhali.
Naam, karatasi ya kwanza wakina mama waliomba wapate namba za aya alizosoma Sheikh Yusuf. Naam, aya ya kwanza ni katika surati An'am. Suratu An'am ni aya ya 128. Aya ya pili alisoma Sheikh Yusuf ni surati Namli ni aya ya 65. Na aya ya tatu ni suratu Luqmani aya ya 34. An'am aya ya 120, Namli aya ya 65, Luqmani aya ya 34.
Ingine 59 Sheikh, wapi nimesoma ingine 59. Wa indahu mafatihul ghaib.
Sura na sura na aya ya 59 suratu An'am.
Suratul An'am.
Sheikh alisoma aya 4. Suratu An'am aya ya 59, An'am aya ya 128, Namli aya ya 65, Luqmani aya ya 34. Na hapa kuna maombi ambayo akina mama waliomba. Akina mama wanasema ikiwa mmemsema Mwalimu Abdi John kama ni mshirikina, kwa nini na yeye hamjamwita hapa mmuulize maulizo? Hivyo akina mama wanasema tunamuhitaji na Mwalimu Abdi ili tujue ukweli uko wapi.
Takalam, takalam.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Nadhani mimi ndio nimezungumza. Asili katika dawa ni mtu kujitahidi kutotaja majina ya watu, lakini ikibidi kutaja majina lazima watajwe. Hapa sisi balaa ambayo imetuangamiza katika jamii yetu ya Burundi ni watu iqbalihim afwajan kaannahum ila nusubi, yani wakwenda makundi makundi kwa Abdi John na kwa Abdul Qadir ibn Wilman ibn Juma ibn Kaburwe ibn Rukonga. Nadhani huko ndo kwenye mmepotelea huko. Ni fasi mbili. Sasa katika insaf, katika uadilifu, kukaa mnazungumza Abdul Qadir Abdul Qadir au Sheikh Kudra Kudra kisimu mmemzoea bila kumtaja Abdi John, wakati yeye mwenyewe anasema ninayoyafanya, kanaambia mimi kila siku namkabili, ninayoyafanya na ninayoyafanya Abdi John hamna tofauti, nyinyi mnanionea kwa sababu Mnyarumonge.
Mimi sio alwatani mzaliwa. Mimi nikamjibu hivi, hakuna dini ya Rumonge wala ya Maka na Buyenzi, dini ni moja ya Mwenyezi Mungu. Anayoyafanya Abdi John ni batil. Mimi nimeshafikisha ushahidi wangu kwake na nina imani wafuasi wake wananielewa msimamo wangu kwao na hawanipendi, na mlishafanya mbinu nyingi za kunidhuru, ila Allah hajawawezesheni na sikatawawezesha pote ambali, ndio makadara Mwenyezi Mungu. Na yeye Kudra ni batil. Kwa hivyo mabuni ala albatil fa batil. Njia ya Abdi John ni shirki billahi taala, ni kumkufuru Mwenyezi Mungu, na njia ya Kudra ni kumkufuru Mwenyezi Mungu. Lakini kama mnavyojua, hii warsha au mkutano huyu mimi sikuandaa. Ningeomba Sheikh Yusuf kama vile alivyoandaa atuahidi, amuitishe na mimi nitakuwepo, ila msijihisi kwamba kuna tofauti ya Kudra na Abdi John. Na ndio maana katika mapambano yao walipokuwa wanapambana kile kipindi, watu walikuwa wanazungumzia kitu hichi, jini langu lilinambia, na huyu anasema jini yangu nimenambia. Kabla sijampa maiki Sheikh, kuna maneno mnapasha kujua. Kuna neno hapa mashehe hatujagusia na tukitoka ni balaa. Naombeni wasimamizi mnipe dakika 5 nizungumzie neno la kusema kuna jini wazuri na jini wabaya. Huyu kijana ambayo ndio mfasi numero A ambayo amefaidika kumpata Bwana Kudra, hivyo wanashirikiana naye. Awala nilipokabiliana naye nilimwambia mimi nasikitika, wewe mfano wako, Sheikh Yusuf alimwambia yeye ni mfano wa baba na mtoto. Mimi nilimwambia hapana, mfano wako ni mfano wa mtu alinunua shamba, kalima, katia mbegu, katia maji, tunda limewiva, mtu anakuja na chuma taratibu. Yule kijana ni katika watu wamestami kwangu, wamefuata darasa kwangu miaka mingi na kwa Sheikh Yusuf. Tumemuivisha, amekuwa kijana wa sunna, ndevu safi, sunna nini, amehifadhi Qur'an kiasi, anafuata dini. Jamaa kamvuta, njoo kavute jini hapa, kavute uladi, kakonge hapa, fukiza huyu. Jamaa amemchukua taratibu Sheikh. Tumepotezea wakati wetu bure. Kuna watu wanatumia neno jini wazuri na wabaya. Hapa niko na fatwa ya Sheikh Uthaymeen. Aliulizwa kuhusu vipi mtu kumuomba msaada jini. Vipi mtu kumuomba msaada jini? Maana jini mzuri unamuomba msaada. Sheikh Uthaymeen anasema hivi, haya mambo ni batil, kumuomba jini msaada. Napenda mjue balaa, ndio maana nimesema matatizo yote yako hapa. Sisi Waswahili, maana yake sema nyinyi Waswahili mnasema Sheikh amejitoa. Sisi Waswahili tuna tatizo, tunasomaga dini kisantima. Hata hapa tuko kisantima. Yaani kuna jambo lipya, mashehe wamekuja, watamfika vita Abdi John na Bwana Kudra, tukasikilize. Mkiitwa kwenye darsa hamji. Hili tatizo tuko nalo ni kwamba watu hawajui akida. Tauhidi kwao ni ndogo. Kama mngeelewa kipengele kimoja katika mada ya tauhidi, hizi fujo zote hazingetokea hapa. Kuna kitu anaitwa istighatha bighairi llah wa isti'ana bighairi llah, mtu kuomba msaada au kuomba nusra kitu kinyume na Mwenyezi Mungu. Mlango wa aqida unasema la yajuzu listighatha bighairi llahi min makhluqati illa bima yaqdur alayhi wa istighatha bighairi llahi fima la yaqdur alayhi shirku akbar. Haijuzu mtu kuomba msaada binadamu au kiumbe wa aina yoyote katika jambo ambalo haliwezi. Ikiwa ni jambo ambalo binadamu au kiumbe yoyote, hata ng'ombe, mbwa, paka. Kuna watu wanaombaga msaada mbwa, hawa watu wanawinda na mbwa mkallabini, anaituma ni msaada ameiomba, inakamata sungura, inaidhibiti chini, anaikamata na chinja pahala ambapo imebana na meno anatupa. Huyu ni msaada, mbwa anaweza hili, inajuzu katika dini. Lakini kutia mbwa kumlango kwamba shari kheri haziingie kwa sababu ya mbwa, shiriki billah. Kwa hivyo kuomba msaada binadamu, nipe maji, nisaidie pesa, nisaidie nguo, nipe chakula, nipe tiketi, jamani toweni sadaka, hili ni jambo linajuzu kwa sababu binadamu anaweza. Ama kumwambia niambie haya maumivu ni nini, hakuna mikroskopi wala radiografi amekupitisha ndani na kwambia shangazi ndo kakutia nyoka mkifuani. Unaamini? Kwa unajua binadamu shangazi yake ana uwezo wa kutia nyoka. Mnyoo tu ukiingia kwenye mguu mtu halali. Kucha tu kakikwama kidogo hujakakata upate usingizi. Maumivu ya jino upate amani. Mtu anakuambia bi mkubwa Ule shangazi yake amekutia jini limekuvaa, kila mchumba akija linamnukia, haya mambo unatoa. Sasa kuomba msaada binadamu kiumbe yoyote katika jambo ambalo haliwezi ni kufuru, kwa sababu naomba binadamu kitu ambacho hakiwezi. Sasa tatizo tuko nalo ni hili, liwe jini lizuri, jini libaya, kuliomba msaada ndio tunarudi kwenye msingi wa elimu ambayo ni ilmu lghaibi, ambayo hawa washirikina wanaitwa elimu ya siri. Hakuna elimu ya siri katika dini. Dokta amezungumza hapa, hakuna elimu ya siri, ni ilmu lghaibi na ilmu dhahir. Sasa wewe kumuomba jini au hata mkija kwa Sheikh Yusuf, bwana Sheikh Yusuf unaona shekhe mkubwa sana na nini, lakini huyu mtoto kichwa kila siku kinamtuma. Mkisikia Sheikh Yusuf amesema kwamba ni jini la ubabuni limempanda, muongo. Elimu hiyo hana shekhe. Elimu anayo ni ya kumfungulia kitabu na suna na kumwelekeza. Sasa matatizo ya hii neno mko mnatupatupa majini wazuri na wabaya. Majini wazuri wapo, majini wabaya wapo. Mwenyezi Mungu amesema minal jinnati wan nas qul a'udhu birabbin nas malikin nas ilahin nas min sharri alwaswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Pako makhabithi wa kijini, makhabithi binadamu. Pako watu wema binadamu, pako watu wema majini. Lakini liwe jini Sheikh Uthmani au binadamu Sheikh Uthmani akiombwa msaada, au jini Kudra au Abdi au binadamu Kudra au Abdi, ukimuomba msaada wa elimu ya siri isiyoonekana ni ukafiri. Nimeeleweka vizuri? Kwa sababu neno linakaririwa sana, linatupwa, sisi hatujalitanabahi kwalo. Jini wazuri, jini wabaya, tufanye nini? Tufanyaje? Mwenyezi Mungu alifanya hikma ya Allah kwamba hapa duniani majini yanatuona sisi hatuyaoni, ni alamul ghaibi majini. Ndio maana ukisoma tafsiri ya Ibn Kathir na Qurtubi na Daraqutni, wote wamezungumzia wayuminuna bilghaibi. Asubuhi nimeyapitia zote hizo tafsiri, wayuminuna bilghaibi wayuqimuna as-salat. Imam Qurtubi, Imam Razi, Imam Ibn Kathira wamesema alghaib ambayo inamaanishwa ni alamul jin wa ilmu saa wa hayatu alqubur wa ma sayahduthu ba'da alqiyama. Elimu ya majini inaingia kwenye ilmu alghaibub. Kwa hivyo hili jambo tunapenda tuliweke wazi na watu waseme kuna majini wazuri na majini wabaya. Wazuri ndio tunatumia katika kusoma na majini mabaya ndio tunajiepusha. Binadamu mzuri, Mtume anasema almuslimu man salma almuslimuna bilisanihi wa yadi, Muislamu mzuri ni mwenye kusalimisha Waislamu ndugu zake, asiwaudhi kwa mkono au kwa mdomo. Na jini zuri, kwa sababu Qur'an imeshuka kwa binadamu na mtume akatoka kwa binadamu na majini, ni jini lenye halimuudhi binadamu kwa mkono wake aidha kwa mdomo wake. Likisha kuingia linakuudhi, kwa sababu maskani ya jini sio binadamu. Likiingia limekuja kudhuru, ni shari. Naomba kwa kweli nimezungumza sana, naombeni hasa wasimamizi, lakini naomba mtuelewe, hakuna msaada wa jini zuri na baya, ila katika yale ambayo yanaweza binadamu. Sheikh mtamuitisha
Ngoja msubiri. Naam, muulizaji namshukuru kwa ulizo lake. Ameuliza ulizo nzuri, kwa nini mmemuitisha mpiga ramli wa barabara aine amkumuitisha mpiga ramli wa Jabe? Na wote ni wapiga ramli. Mimi kikao ndio niliitisha. Kumuitisha huyu, mimi ofisi yangu pale msikitini, Waislamu wengi mnaijua, wanahukumu kesi za Waislamu. Nina kesi zaidi ya 10, nielewe. Kila nikimuuliza huyu mama mdogo, nilikukosa kisu siku ile. Wewe Muislamu mamako ndio unamkosa kisu, aseme nimeugua siku moja, mama mdogo ananiletea mafuta na ugua miguu. Kupaka ile mafuta wakaniambia kwamba ameniweka nyoka ndani ya mguu. Mamako mdogo aseme sivai viatu ndio utampiga kisu. Nani alikwambia? Wameniambia barabara aine.